Waliotusaidia na political development ya hii nchi hadi tukafika mahali tuko. So Speaker, mambo ya Sabasaba, mimi hata nilikuwa naomba serikali, kwa sababu ya leo mmeiharakisha sana, viongozi wetu hawaja commemorate venye ilikuwa nataka, tunaweza ifanya siku ingine. Na mimi niambia akina Orengo na wengine, tafadhalini pia sisi tunataka ile vuguvugu ikue strong.
Mok bungeni babana. Chieng' moro kik ikalna.
Ya mwisho Mr.
In kik irekoda.
Speaker, nimeulizia hapa watu wakiuliza hivi, hii mambo ya two term na one term na itakuwa aje?
In kik irekoda.
Nani kiongozi wetu
Kwani chuna miyi pesa?
2027 atatoa William Samoei Ruto?
Sawa. Kik irekoda.
Na hii ni swali rahisi sana, na mwenye ajui nani atapea Ruto ama utatoa Ruto kwa nini, basi wewe uishi katika hii nchi yetu, kwa sababu Mr.
Gi wang' motar. An kwani natiyoni? Nitiyo na? Nitiyo nang'o? Chieng' mabiro baro wiyi.
Speaker, hii shida iko Kenya hii, ile mazingitiko tuko nayo kama Wakenya ni kwa sababu ya serikali ya William Samoei Ruto.
Wekelo keji kuoma ba gi shida ni ba. Pumbavu. Shida ni kik ikel kuoma ba.
Na kama ukusupport serikali ya William Samoei 2022, haki ya Mungu usiseme two term, ukidhani unakejeli wenye walimchagua, ati wewe you are, ati wewe ni kama umetumwa, wewe you are saint.
An gi platform mara, iwinjo? Adwa wuoyo ka. In kik irekod. Media
Huyu jamaa alidanganya uongo ingine hadi saa hizi kama sisi watu wa mlima tunakaa chini tunafikiria tulikuwa tumerogwa.
YouTube gi man gi two views no be gimisungo na bwana. Dhi nyam deye kucha ikuta.
Na wacha niwaambie, hii serikali ya kuunda 2027 tuko na viongozi wote wametengeneza hii United Opposition.
Kik ing'iga koda an ok an chiegi.
Tukianza Riggy G, Matiang'i, Sifuna.
Ati kik irekod.
Na kwanza niambie watu wa Western.
Be in fallacy sana. Huyu jamaa ni fallacy sana.
Saa hii nyinyi, naongea specifically kwa Waluhya.
Kiki record.
Nyinyi mmekuwa kama mwanakondoo. You are the most sought people
Usirekod mimi.
kwa hii equation kushinda hata watu wengine. Na ile equation tunataka tutengeneze ya 2027, msisikize watu wenye mlikuwa mnavuta. Sasa hii watu wa Western, hebu kaeni kando na huyu kijana wenu anaitwa Edwin Sifuna. Hata mimi nilikuwa nampinga hapa siku nyingine. Ni kutokujua. Lakini ukianalyze mtu unamuelewa. Sikiza kiongozi, uelewa anataka nini. Sifuna can be the best deputy president. Si mtu wa kupakwa nini.
Order, order. Order.
Kuna mtu ataniuliza
Bwana kik irekoda bwana.
why not the president?
Order, order.
Ng'ani wiye rach. Kwani kuna mali nilipanga huyu jamaa kazi.
Kuna mtu ataniuliza.
Nani? Order kidogo. Order please. Member, wacha member discuss yake.
Ona huyu.
Kama kuna swali beba mkono juu.
Ter bwana ne.
Please. Wacha member discuss vitu zake.
Keji shida ni mar godi wekelo na bwana.
Kama kuna swali, weka mkono juu nikupe.
Wekelo na kik wang'i kodi tafadhali.
Thank you Speaker for protecting me.
Wachni ok irekoda.
Ngoja, huyu ako na swali.
Ya Speaker, mimi nitaongea Kiswahili, Kisungu si.
Eh. Pumbavu.
Kwa majina ni Evans Wekesa.
YouTube ni man gi two views no mago be gik ming'isa bwana.
Before nimuulize swali, nataka kumuinform member mwenzangu.
Facebook ni gang'o? An kik ing'i koda bwana.
Sisi kama Waluhya
An ok an chiegi.
tulikuwa na mkutano nyumbani.
Kik ing'i koda.
Sisi tumeendorse kijana yetu kuwania urais wa nchi hii.
Nya baro simbi no sani sani. An ok an chiegi.
Hatujamuendorse kuwania udeputy wa nchi hii. Unapokuja kutu advise sisi, na nyinyi ndio watu wa kwanza mlimesi, na mesi yenu mnataka kuileta kwetu.
Nitiere kuma nwawinjere kodi nya amiyi pes media. Nitiere. Nyisa nitiere. Kuma nwawinjere kodi.
Ndugu yangu, concentrate kwenu, wachana na sisi.
Nitiere. Pumbafu we. Peleka ujinga yako huko.
Spika, hata mimi niko na swali.
Umeanza kwa kusema mzuri sana. Umeanza kwa kusema mzuri sana kwamba unahofia watu wa mlima mlikuwa mmerogwa, ndio maana mlichagua hii uongozi.
Ati ni ok irekod Oria. Nyaka chak wuoyo ka iserekoda didi. Awuok nikech bidii na bwana.
Na tena unatu advise sisi, wewe mwenye mlirogwa, unatu advise sisi,
Peleka ufala huko. Dong niketri ni idwa chako wuoyo e bunge ka. Wuoyo ka dong notami. Dong niketri ni idwa chako wuoyo ka. Ne guogni.
Sifuna akuwe deputy.
Kelna bwana.
Umetu advise kama nani?
Peleka ujinga huko.
Ama sisi pia tumerogwa?
An ok an chiegi.
Hiyo ndio swali.
Odhi kucha kik ong'i koda bwana.
Mimi pia protection.
Order, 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 order member.
Kik irekoda.
I think swali ya mwisho.
Asante sana Mr.
Gi wang' motar.
Speaker. Mimi naye nikiongea nita protect member.
Ma ng'a ofuwo kara ng'a stupid kama hii.
Na mprotect hivi ndugu yangu. Sasa hii Waluhya mnataka president. Speaker mko nayo. CS, Prime Minister mko nayo. Senator mko nayo. Governor mko nayo. Na hamna kazi. Nini Sifuna atawafanyia yenye hao hawezi wafanyia?
Atatupea kazi.
Haya.
Na nani amesema tupea kazi?
So, which huyu ameprotect. So jibu ya yule alafu. Order, order, order.
Tumenyele mu biswi.
Wacha member aendelee. I continue.
Ne ichuna gi miya bwana ok damiyi.
Wacha nijibu huyu member. Nasikia anaitwa Bukusu.
Kwanza nitakwambia uache ukabila mingi.
Dong na wuoyo nyocha ka nok irekoda to no trend.
Sifuna is a national leader.
Ma guok mane ni?
Si kiongozi wa Mbukusu.
Jamani nyisa niya, ni ati ok orekod.
Na watu ndio wanatuvuta nyuma, Mr.
Tang'ise niya, eh, en kik orekod.
Speaker. Tukiwa na watu kama hao wanasema ati mtu wetu, mtoto wetu, kidogo
Speaker, protect me. I didn't say sisi Wabukusu.
Joma ong'iso go kik rekoda. But awuoyo niya.
kidogo tu.
Sikusema hivyo bana.
Ukisema watu
Uko mbele.
Are you very stupid?
wetu, kijana wetu.
Speaker, you have to protect me also. Sikusema sisi kama I withdraw that word.
Bana in kare kia bwana.
I said sisi watu wa Western. Tulitoa kijana yetu.
Hebu nichungulie hapo dakika moja.
Wewe pia uliongea kama watu wa mlima. Ile maneno ya
Aya, order, order, order member. Order.
Gini ma
Kama unajibu swali, jibu kama jamii.
Yes.
Wacha kujibu kama
Ati Wabukusu.
so my friend, rectify, eh?
Sijasema
Thank you, Speaker. So, naambia huyu member hivi, wacha kuongea na ukabila. 2027 hatuvote hiyo route tena ya kutuambia ati mtu wetu. Sifuna is a national leader, ni kiongozi wa kitaifa as tunaongea na wewe. Na ukubaliana saa hii, mtu akishakuwa elevated usiseme kijana wetu tena. Hiyo ni ukabila ambayo tutaki. Hata tuliambia viongozi wetu wa mlima, saa hii si mambo ya mlima tena, saa hii ni mambo ya inclusion. Na unafaa unisikiza kwa sababu ni wewe umeuliza swali. Number 2, umeniuliza pia ati kama sisi tulikuwa tumeroa ati hamtaki deputy. Sisi hakuna mahali na nataka watu waelewe Sifuna vizuri. That's why nimesema hata mimi sikuwa namuelewa vizuri. Hakuna mahali Sifuna nataka president. Na hakuna mahali ameitisha president.
Yeye ni Sifuna.
Ile kitu wewe umeuliza swali speaker, wewe umeuliza swali, ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu.
Order, order member. Mmoja mimi kama the more mnazungua member hapa, the more pia atampea nafasi. So, my friend, tukue na heshima kwa member ambaye ako kwa floor. Ana discuss ile mada ambayo alikuwa nayo. Wacha ongee ile maoni yake. Unaona? Vile pia anasema hajasikia Sifuna hajasema anataka president. Mimi kama speaker pia naweza msaidia. Sijasikia Sifuna akisema anataka president. But kama atakuja kusema ni sawa, wacha member aendelee.
So asante sana speaker. Nimesema hivi. Hakuna mahali Sifuna anataka kuwa president. Sisi kama Wakenya ndio tutaamua. Na kwa sababu mtu anakujanga atuomba kazi. Lakini sisi kama Wakenya wengine vijana tunaambia Sifuna hii kiti ya deputy tafadhali. Hata sisi tu vijana tunataka kuwa included kama wewe kijana uko national tree. Ama hiyo hujaelewa. So nataka kumalizia niseme hivi.
Bwana, kwa nini hapa mko na concern mingi, swali mingi sana?
Wacha niachane hiyo story ya Waluhya. Niseme hivi Mr. Speaker, 2027
Mko na concern ya procedure. Order, order, order.
wacha niachane hiyo speaker ya mambo ya Waluhya. Niseme 2027 tumeamua tunaenda kutoa William Samoei Ruto. Kwa sababu yeye ni mfedhuli, yeye ni baradhuli na yeye hajui chenye anafanya. Bwana Speaker, hii nchi haiwezi endeshwa kama mtu anaendesha shamba ama watoto wake. Sasa watu vijana wa Gen Z waliuliwa. Hatujaipata jibu hadi saa hii. Sasa tukiuliza mambo unasikia hata mambo ya hii NTSA. Mtu anapigwa fine, unalipa katika account ya mtu binafsi. Hii mambo tumekataa. Na mwenye tutusaidie hii kitu Mr. Speaker, sasa Fred Okengo Matiang'i. Tuongee tu kweli. Fred Okengo Matiang'i ndiye atakuja kutusaidia na tutolee katika hiyo mess. Na tukubaliane hapa. Sasa hii hakuna ukabila tena. Kuna watu wanasema Matiang'i ametoka katika kabila dogo, lakini wakati alikuwa Minister of Education alikuwa kiongozi wa Kenya mzima. So saa hii tuseme tu kweli, kiongozi atakayetafuta ama kutoa huyu uchafu ni Fred Okengo Matiang'i. Asante sana. Bukusu.